Anaitwa Priscar Mashishi ambaye ni miongoni mwa madereva wanne wanawake wanaoendesha malori ya saruji ya kiwanda cha Dangote Mtwara, akiwa kwenye majukumu yake huku akihakiki utimamu wa chombo chake kabla ya safari. Priscar leo hii amejumuika na madereva wengine wa kiwanda hicho kuzindua wiki ya usalama barabarani iliyoandaliwa na uongozi wa kiwanda kwa kushirikiana na mabalozi wa usalama barabarani Tanzania RSA, na hapa anaeleza yale wanayokabiliana nayo wakiwa safarini.
Nakumbuka kuna dereva alini overtake akalamba senti 2, yaani nisimama nikasubiria trafiki akaja akaniandikia, nikatoka pale eneo la tukio. Ndio changamoto kikubwa hicho. Mara nyingi nakutana na dereva wenzangu wanani overtake mara kwa mara. Sasa sipokuwa makini lazima wapite na sentimila.
Tena linginelo kwa madereva, hususan baadhi ya madereva ulevi nao nachangia na usingizi, yani kuna muda anaendesha mtu hadi anasinzia, anatamani tu akafike arudi, lakini ajali afya yake. Hiyo ni chanzo cha ajali.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani ya Dangote, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mabalozi wa usalama barabarani RSA DCP Mohamed Mpinga akaeleza hali ya ajali za barabarani na athari zake nchini Tanzania kwa mwaka 2022.
Nchini Tanzania kwa mfano, mwaka jana, mwaka 2022 pekee kulikuwa kuna ajali 1720. Hizi ajali zilisababisha vifo vya watu 1545 na majeruhi 2278.
Now for this campaign, it's very important for everyone, especially the public, to be aware on safety.
Katika kampeni hii ni muhimu sana hasa kwa jamii kufahamu juu ya usalama,
And we have a lot of activity to do this in terms of campaign, and especially the children.
na tuna shughuli nyingi katika kampeni hii hususan kwa watoto. Kaimu mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi Ali Juakali akatoa rai kwa madereva.
Hasa hasa kwa madereva, tujiepushe sana na vitendo ambavyo vinaweza vikasababisha ajali nyingi. Ajali nyingi asilimia kubwa zinasababishwa na mambo ya kibinadamu, kutojali, uchovu wa kupitiliza.
Mtu wa kwanza ambaye anaitambua ajali siku zote ni dereva, na anaitambua dereva ajali kwa sababu yeye ndio anayepoteza mwelekeo akiwa na chombo. Kwa hiyo cha kwanza ni swala la mwendo kasi, tuachane na mwendo kasi, na hata kama uko ndani ya mwendo kasi basi kuwa makini.
Wiki ya usalama barabarani ya Dangote na RSA inatarajiwa kuadhimishwa kwa wiki moja, ambapo kilele chake kitakuwa ni Oktoba 14 mwaka huu, ikitarajiwa uwepo wa mawaziri wa Wizara ya Afya na Wizara ya Mambo ya Ndani. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Khomein TV.